Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itahakikisha inatenga maeneo maalum ambayo yatatumika kwa ajili ya wajasiriamali waliopo maeneo ya Forodhani ili kuliweka eneo wanalotumia sasa kufanya biashara kutumika kama ilivyopangwa na serikali. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Idara Maalum ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Haji Omar Kheri, kufuatia hoja binafsi iliyowasilishwa na mwakilishi wa jimbo la Chaani Nadir Abdul Latif la kuitaka serikali itoe tamko la eneo la Forodhani lililojengwa kwa ajili ya watembea kwa miguu lakini kwa sasa linatumiwa na wafanyabiashara. Naima Haji anaarifu zaidi.
Ni katika eneo la Forodhani ambapo wajasiriamali wanaendelea kufanya biashara zao mbalimbali za kitalii, na kwa sasa wajasiriamali hawa wametakiwa kuondoka katika eneo hili ili kuhakikisha eneo hili linatumika kama ilivyopanga serikali kwa watu ambao wanapita kwa miguu. Maeneo haya majira ya usiku hufurika zaidi wananchi wanaofanya biashara mbalimbali, ambapo wengine hulazimika kupita katika barabara, hali inayoweza kuhatarisha usalama wao. Wakizungumza na Azam News, baadhi ya wafanyabiashara hao wamesema wameomba eneo hilo kufanya biashara zao ili kupata urahisi wa kutangaza na kuuza bidhaa zao hususan kwa watalii.
Ni sehemu ambayo tunaochukua ni sehemu ndogo sana, na vile vile tunatangaza biashara ya utalii ili kupata soko kubwa la utalii, kwa sababu Zanzibar soko letu kubwa ni biashara ya utalii.
Tunataka tufanye sehemu ambayo iko open, tunaonekana kwa sababu maduka yetu yapo ndani Old Fort.
Akijibu hoja ya mwakilishi wa jimbo la Chaani, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ, Haji Omar Kheir, amesema kuwepo kwa wajasiriamali hao katika eneo hilo ni kuwasaidia wananchi katika kujiajiri na kuondokana na utegemezi.
Kwa maana yake kwamba nchi ipendeze, wananchi watembee, wageni wapite, waweze kuona sea view, wasipate tatizo la kwenye barabara kugongwa na mambo mengineyo. Leo tunakuta wizara sijui ipi iliyohusika kama ya biashara au nyingineyo, wameenda kuweka mabanda yamezinga mwanzo mpaka nusu ya ile njia.
Mimi niahidi baraza lako tukufu kwamba nitawasiliana na wizara mbili, Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi pamoja na Wizara ya Biashara na Viwanda, ili tuone ni namna gani tunaweza tukayahamisha mahema yale na wajasiriamali wale wakatafutiwa pahala muafaka pa kuweza kufanyia biashara zao na sio pale kwenye seawall.
Kwa upande mwingine, wajasiriamali hawa wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwatengea maeneo mengine ya kufanyia biashara ili nao waendeleze kufanya biashara zao na kuingiza kipato. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.